Siku za hivi karibuni aliyekuwa msemaji wa mabingwa wa Tanzania Bara Simba Sport Club anayefahamika kama Haji Sunday Manara aliweza kujiuzuru kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sport Club kuwa kama msemaji mkuu wa klabu hiyo. Sasa baada ya kuweza kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba akaweza kumteua Ezekiel Kamwaga kuwa msemaji kwa miezi miwili ambaye ataweza kuhudumu katika nafasi hiyo kwa miezi miwili. Sasa usajili ukiwa unaendelea bado nyota wengi walikuwa wakiendelea kusajiliwa. Sasa shamla shamla za usajili zikiwa zinaendelea siku za hivi karibuni, moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuzuka sana mtandaoni kumhusu msemaji huyo wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga kwamba ameweza kujiuzuru klabu ya Simba. Na hii yote kwa binafsi yangu naweza nikaona kwamba kutokana na kasi ambayo msemaji wa kwanza alikuwa nayo na huyu wa pili sio yule ambaye ukifanya kitu anakuvaa moja kwa moja, sio mtu ambaye anaita waandishi wa habari mara kwa mara. Kwa hiyo tukimkumbuka Haji Manara alikuwa ni mtu ambaye yeye yani kama mwanajeshi hivi, yani yeye muda wote yeye anaamsha amsha sana kupitia mitandao ya kijamii na kila sehemu. Ukimwona Haji Manara jua muda wote kinaweza kikawaka. Sasa huyu mwamba nadhani kwa sababu ya upole wake ni mtu ambaye mambo yake ni ya chini chini sana, ndio maana haya mambo yameweza kuibuka. Na mmoja kati ya watu ambaye aliweza kuposti alikuwa ni Maulidi Kitenge, ambaye kichwa cha habari kilikuwa kinasomeka kwamba Kamwaga amwaga manyanga Simba. Sasa mwenyewe Ezekiel Kamwaga amekuja na kutoa ufafanuzi kuhusiana na yeye kuweza kuachana na klabu ya Simba. Kuna mashabiki wengine wamekuja na kusema kwamba mwache amwage alafu Haji Manara aweze kurejea tena katika usemaji wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Kamwaga kupitia peji yake ya Instagram amekuja na kuandika kwamba nimeshangazwa na taarifa hizi zinazosambazwa na waandishi wenzangu wengine wazoefu kuhusu mimi Kamwaga kumwaga manyanga Simba. Wengine wamenipigia simu kubalance wakati tayari wamesababisha taharuki isiyo na sababu kwa viongozi wangu, wanachama wenzangu na mashabiki wa Simba kwa ujumla. Nimepewa majukumu yangu mahususi klabu ya Simba kwa muda wa miezi miwili na bado kazi hiyo sijaikamilisha. Nimedhamiria kukamilisha majukumu hayo mpaka ukomo wake. Baada ya kuona usajili wa aina yake na mipango mikubwa ya Simba ikiwa inatekelezwa, wabaya wetu wameibuka na uongo mwingine. Njia ya muongo ni fupi. Mimi bado nipo Simba, tena bado nipo sana. Uongo huu dhidi yangu na Simba Sport Club upuuzwe. Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sport Club. Akaweza kuwatagi Simba Sport Club Tanzania, Privadinho, Maulidi Kitenge, Gifti Macha _official na Ati Shafi Dauda. Hiyo ni moja kati ya habari ambayo imeweza kuzuka sana ndani ya muda mchache hivi karibuni kumhusu msemaji wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga kuweza kuachana na klabu ya Simba kama msemaji mkuu wa klabu hiyo. Lakini mmoja kati ya shabiki ameweza kucomment kwamba inawezekana ni kweli kwa sababu lisemwalo lipo na Waswahili wakisema jambo siku zote huwa linatokea. Mwache huyo Ezekiel Kamwaga aende zake, wamrudishe Haji Manara, tumemisi sana mzee wa Bugatti bana we. Mambo ni mengi sana. Mashabiki wengi wameweza kucomment kuhusiana na hiyo issue wakiwa wanaonesha bado kumisi sana Haji Manara. Nini maoni yako? Nini take yako we kuhusiana na hili ambalo limeweza kuzuka na kuzua taharuki sana kwa mashabiki na watu wote ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu kwa sasa? Nini maoni yako? Hebu tuambie hapo katika comment tushiriki pamoja. Lakini pia kama wewe bado sio mwanafamilia wa Bongo Star Media, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha na kukujuza. Hii inaitwa Bongo Star Media. We love you.